Tumezindua kituo cha kimataifa cha logistic cha Kwala. Wakati tunafanya maamuzi ya kushirikisha sekta binafsi ya nje na ndani ya nchi kutoa huduma katika bandari yetu ya Dar es Salaam, tulikuwa na maono kwamba bandari hiyo itaweza kuhudumia mizigo mingi zaidi kama inavyoonekana sasa. Kumekuwa na ongezeko kubwa la matumizi ya bandari ya Dar es Salaam kwa wastani wa asilimia 25 hadi 30 kwa mwaka. Kiasi cha shehena kimeongezeka toka tani milioni 23.69 mwaka 2023 hadi tani milioni 27.76 mwaka jana 2024, sawa na ongezeko la asilimia 17.2. Vile vile idadi ya meli zinazohudumiwa imepanda kutoka 1860 mwaka 2023 hadi 1990 mwaka jana, ambalo ni ongezeko la meli 130 ndani ya mwaka mmoja. Zaidi ya hayo, ukubwa wa meli zinazokuja umeongezeka toka wastani wa tani 45,000 na sasa tunapokea meli za tani 65,000. Kwa kuwa usafirishaji wa mizigo mingi hufanyika kwa barabara, hali hii imeongeza msongamano mkubwa wa malori katika barabara za jiji la Dar es Salaam na mrundikano wa makasha bandarini na katika bandari kavu nyingine jijini humo. Mrundikano huo unaathiri ufanisi na ushindani wa bandari na jiji la Dar es Salaam kwa ujumla. Katika kushughulikia hayo, serikali iliamua kufanya uwekezaji huu mkubwa katika kituo cha kimataifa cha logistics cha Kwala tulichokizindua leo. Kupitia uwekezaji huu, ushughulikiaji wa shehena za mizigo umehamishiwa hapa Kwala kwenye eneo kubwa zaidi. Kituo hiki kitapunguza msongamano katika bandari ya Dar es Salaam, kitaongeza wigo na kuboresha huduma za bandari na hivyo kuongeza ufanisi. Vile vile kwa wateja wa bandari, Kwala itawarahisishia kupata huduma zote, upokeaji na usafirishaji mizigo na kuepusha gharama zilikuwa zinasababishwa na ucheleweshwaji wa mizigo. Mizigo inayoshushwa bandarini itahifadhiwa, kuchakatwa na kusambazwa bila usumbufu. Kazi hiyo itafanywa hapa Kwala na bila wafanyabiashara kulazimika kufika Dar es Salaam. Aidha, kituo kitatoa fursa kwa wafanyabiashara kutoka nchi jirani kama DRC, Zambia, Burundi na Rwanda kufanya shughuli zao kwa ufanisi zaidi kupitia lango la Dar es Salaam. Kituo hiki pia kina kongani ya kisasa ya TRC inayojumuisha sehemu ya maandalizi ya safari za treni ya mizigo na abiria. Kongani hii ni kubwa yenye mtandao wa reli wa kilomita 35 na njia 21, sifa ambazo zinaiwezesha kuunganisha treni ya mizigo yenye urefu wa hadi kilomita 2. Miundombinu ya namna hii inayohusisha treni ya kisasa ya umeme ni ya kipekee barani Afrika. Tunayo sisi Tanzania. Wengine wakijenga, Tanzania tutakuwa tumetangulia. Na niwasihi wadau wote kuitumia kikamilifu ili tuletee manufaa tunayoyatarajia. Hali kadhalika, uwepo wa kongani hii umevutia wawekezaji wa kimkakati katika miradi mbalimbali. Tulivyokuwa tunapokea maelezo, tumeambiwa kwamba tayari kuna viwanda vidogo vidogo mbali ya kongani ya viwanda tulioiwekewa jiwe la msingi, lakini kwa upande wa TRC tayari wamepokea viwanda vitakavyotengeneza spare parts au vipuri na mambo mengine yatakayotumika katika reli zetu. Kwa hiyo hii ni pamoja na uunganishaji wa vichwa na mabehewa, utengenezaji wa vipuri vya vichwa vya treni na mabehewa, na uzalishaji wa vifaa kama betri za magari na vifaa vya umeme. Hivyo TRC, hakikisheni wawekezaji walioonyesha nia ya kuwekeza katika eneo hili hawakwamishwi. Wapokeeni haraka waweze kuweka uwekezaji wao, tutengeneze ajira zaidi za vijana wetu. Kupitia kampuni tanzu ya uwekezaji ya TRC Ingieni ubia na wawekezaji hawa ili kukuza biashara na kuleta tija iliyokusudiwa. Ndugu wananchi, katika siku za usoni tunataka kuona mteja wa bandari popote alipo aweze kuagiza mzigo wake kutoka kokote duniani na aweze kuchukulia hapa Kwala kwa kutumia CIF. Badala ya kutumia CIF Dar es Salaam, tunataka mzigo uagizwe kwa CIF Kwala Dry Port. Vile vile mizigo iweze kusafirishwa kutokea Kwala kwenda maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Katika mipango yetu ya baadaye, tutaunganisha kituo cha Kwala na bandari ya Bagamoyo iliyopo kilomita 60 tu kutoka hapa na bandari ya Tanga iliyopo kilomita 256 kutoka hapa. Kwa sasa tupo kwenye hatua za awali kuelekea ujenzi wa gati kubwa ya kisasa pale Mbegani Bagamoyo yenye uwezo wa kuhudumia meli kubwa za kisasa zenye uwezo wa kubeba makasha 24,000 sawa na tani 600,000 kwa wakati mmoja. Hivyo tunaendelea na usanifu wa kuunganisha Bagamoyo na reli ya SGR hadi hapa Kwala, hatua itakayoboresha zaidi huduma za bandari nchini.